Habari zenu, naitwa Mariam Abdalla, ni msanii wa kuigiza. Wengi au jina almaarufu, jina ambalo wengi wananifahamu ni Siyawezi, Siyawezi Mtupeni au mtoto wa shangazi. Yaani mimi mtaa mzima mabinamu zangu, watoto wa wajomba zangu ndo mimi. Mimi ni Siyawezi au mtoto wa shangazi. Mtaani kwetu kote huko Tandale kwa tumbo wanajua mimi mtoto wa shangazi yao. Majirani zangu wote mabinamu zangu, watoto wa mjomba wale wanaujua mziki wangu. Na ndio maana nilipokuja hapa nimeshangaa. Umeona hivi vitu? Hivi vitu vyote hapa nilivyokuwa nimevishangaa nyumbani kwetu vinauzwa ndio. Kwa hii midude mimi sijawahi kuila kabisa. Hiyo miegi chopo sijui sijawahi baba. Alafu kule nyumbani sio kwamba haiuzwi, inauzwa. Ila hela hiyo mimi sina. Hivi vingine mtaro wa maji machafu pembeni ndio wanauza wale wa mama. Baada ya miaka 10 tuombe uzima, tuombe uhai, pumzi ziendelee, tuwe na amani hivi hivi nchini kwetu. Basi nitakuwa mtu mkubwa sana natarajia, na namuomba Mungu aniongoze katika hilo. Niwe mwanamke fulani hivi. Sijui Kiingereza, lakini sijui nitaka niweke neno gani hapo, basi tutakutana hata mtandaoni. Ila nataka niwe mtu wa tofauti sana, kwa sababu jinsi ninavyoigiza au jinsi ninavyofanya kazi zangu ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tarajieni kuwa ni mtu wa tofauti sana. Natamani kumiliki vitu vingi vikubwa, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kuendelea kuwa chini. Kwa hiyo natamani nimiliki nyumba nzuri, natamani nimiliki gari hivyo na mavitega uchumi vingine vikubwa vikubwa, nikiwa kama mama, nikiwa kama msanii. Ndoto zangu nije kwanza kuwa ni msanii mkubwa, alafu nije kuwaona kina Siyawezi hata 1000 nyuma yangu. Kwa hiyo ndoto zangu ni nisiwe peke yangu. Yaani ndoto zangu ni kuwaona wale ambao wanaweza wapo chini, ni kuwasaidia wenzangu ambao watakuwa chini, wanahitaji msaada kutoka kwangu, basi nitawasaidia. Mimi ni mfanyabiashara, ukiachana na kuigiza, na biashara zangu ni ndogo ndogo. Huwa nachukua mzigo mjini napeleka kwetu nilipozaliwa, nakopesha, ndio hivyo. Kwa hiyo huwa napata kidogo angalau niweze kujiendesha mimi na familia yangu, ukiachana na sanaa. Yaani kiufupi mimi tu nilikuwa mtundu sana, nilipitiliza. Kwa hiyo inaweza ikawa furaha, lakini ilikuwa maumivu kwa mamangu. Nakumbuka kuna siku nilinyimwa chakula kwa sababu ya ujeuri, nikatia mboga chumvi kipakti kizima. Kwa hiyo walishindwa kula nyumba nzima. Mimi nikikumbuka nafurahi, lakini kwa mamangu ni maumivu. Nakumbuka kulikuwa kuna mnazi ulidondoka hivi, ulipigwa na radi. Kwa hiyo ule mnazi nikahisi naenda kuchuma madafu ni karibu. Kwa hiyo nikatembea mule ule mnazi ulipolala, nilipofika pale kwenye maungio ya kupanda juu nikaona ni mbali. Kwa hiyo nikawa nalia. Hiyo ni tukio ambalo chini kurudi ni mbali, kupanda juu ni mbali. Mjomba wangu akaja kunitoa. Kilichonikuta kwa kweli ni siri yangu. Kwa hiyo ni tukio ambalo siwezi kulisahau katika maisha. Kawaida tu kwa watoto, lakini mimi nilikuwa mtundu, nimepitiliza sana. Hivi Frank wewe dada danga lako eh?
Danga? He is my boyfriend na sio danga langu.
Hujanielewa tu. Utofauti wa boyfriend na danga hapo mimi sijauona. Yaani uko Uswahilini sisi ndio tunaita madanga. Boyfriend nyinyi watoto wa kishua. Mtu kama mimi siyawezi ukaniambia mimi boyfriend kaka ushadamu, yani nini yote. Bahati hii ameipoteza dada yangu. Si ajabu tulikuja mpaka hapo nzio hapa siku hiyo. Tumekula, tumekunywa, tumepewa hela. Frank anajitahidi kuonga, anajitahidi. Na alitoa hidi godoro hapa nilipo ndio nilifuata godoro. Ila dada sikia nikwambie. Wewe bwana mzuri. Mungu kakuumba. Wewe mzuri. Mtoto mweupe kwanza. Katika harakati za kukazia. Mtoto mweupe. Nywele nywele. Kama umetelemshwa. Mimi napenda nyama. Napenda sana nyama, lakini sio ya mchuzi. Napenda nyama ya kukaanga Napenda nyama ya kuchoma na tumia na ugali. Napenda sana ugali na nyama ya kuchoma au nyama ya kukaanga. Sipendi dharau. Haya, aisee. Ukitaka kumuua, yani jina langu Mariam. Siyawezi ni jina la kazi yangu. Lakini uwaga nabadilika na kuwa yule siyawezi mtaani kama utaniletea dharau. Dakika moja nyingi. Mimi sikudharau, nacheka na anayenichekea, namthamini anayenithamini. Anayenisaidia tunasaidiana. Lakini isitokee basi mtu akanidharau. I say nakwazikaga sana, sana sana.
Monster! A killer! I hate you! I hate you! I hate you!
Baby, nisamehe bibi wangu, nisamehe. Fanya ya maisha baby, sawa? Usinichukie kwa swala ambalo umesikia.
Jamani, kwema ndani? Au nishaharibu hali ya hewa? Basi mimi naondoka zangu. Shemeji mimi naenda. Cheupe bye. Asanteni kwa juisi. Mashabiki zangu nachowaomba waendelee tu kunishabikia na alafu wasiniogope kwa sababu hakuna mtu ambaye anapatia. Kila mtu anakosea. Venye unajisikia nikufanyie unaweza ukani comment nikajua nianzie wapi niishie wapi. Kwa mashabiki zangu ni hivyo, naomba msiniogope vyovyote vile. Yaani kutokana na karakta yangu ambayo nacheza na hii sina nyinyi mnaijua na ndio maana mmeipenda. Kwa hiyo mimi ni mtu naweza kuishi na mtu yoyote, naweza kukaa kokote. Mimi Uswahili nao sio kwamba nauigiza. Uswahili mimi nauishi. Mimi ni Mswahili hasa. Yaani mimi napanda kwenye daladala nakula mguu wa kuku. Hivyo hayo ndo maisha yangu. Maji yangu ya kandolo. Naingilia dirishani kwa ICT, hayo ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo mtu yoyote, muda wowote, unachoona hakipo sawa naomba unishauri. Unachoona nikiongeze, ni hivyo. Kwa hiyo mpo huru mashabiki zangu. Nawapenda kama mnavyonipenda.